Zijue Skendo, Kishada TV na Robert Kasiza. Kishada TV, mwache mwana akue.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, leo nimekuja kwenye Rieso maeneo ya Garden na nikaonana na dada mmoja hapa ambaye wengi mtakuwa hamumfahamu. Dada huyu ni msanii. Hemu utamsikia mwenyewe anachokiongea. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Kwa mapozi. Unaitwa nani?
ADE Princess, msanii wa Katavi au mtoto wa mfalme.
Unafanya nyimbo gani?
Bongo Flava mpaka hip hop, sijui niseme zote, maana msanii unajua haviwezi kumshinda, akimshindi kitu, kuigiza kila kitu naweza.
Hadi kuigiza unaweza. Usikute hata hapa unaniigizia, si ndio? Unaye mume lakini.
Mara nipo huko. Ndio.
Unaye mume?
Nakosaje.
Jamani, imejaa nafasi. Una muda gani kwenye fani ya muziki, kwenye sanaa?
Okay, saa hizi miaka 3.
Miaka 3. Na vipi unaonaje sanaa kiujumla ikoje?
Sanaa ya Katavi au ujumla Tanzania.
Yaani maana yake inayokuhusu wewe moja kwa moja, ambayo kila siku unakutana nayo.
Okay, kwa Katavi bado sanaa ina changamoto. Kwa sababu sijui nisemaje, mashabiki wana changamoto, upande wa mashabiki, upande wa watu wanaotushika mikono kuna changamoto, producers, media, yani kote kuna changamoto. Kwa kifupi mziki wa Katavi tunakaza.
Unaposema changamoto unamaanisha nini? Maana kuna mtu mwingine hajui nini maana ya
Okay, yani ndo nianze sasa kuchambua. Changamoto kwa mashabiki, wanapenda sana mziki wa nje. Yani nje mikoa mingine tofauti na Katavi. Lakini siwezi kuwalaumu sana, lakini changamoto ambayo inafanya hayo yote yatokee nafikiri product. Yani mziki unaotoka hapa Katavi unakuwa haupo vizuri kwa sababu ma producers sijui ni vifaa, sijui nini, unakuta mixing sometimes mbovu.
ubora.
Wasanii wapo. Yaani ukisema msanii saizi hapa wasanii wa Katavi waimbe live ndio utajua kama wasanii wapo. Kinachoangusha ni producer. Mixing beat, mixing vocal, yani ndo kidogo inatushusha. Na hiyo pia hiyo changamoto inapeleka mpaka kwa wanaotushika mikono. Wanaona miziki ni mibovu, watatushikaje mikono?
Kwa mfano wewe ushawahi kufanya nyimbo tofauti na hapa?
Hela yake ita No, sijawahi.
Hujawahi kufanya. Na ni kipi ambacho kinakuzuia kufanya nyimbo tofauti na producers wa hapa?
Yes. Kwa sababu kama nilivyosema, akipatikana mtu wa kushika mkono kila kitu, yani mziki ni hela, si ndio? Nikiwa na hela naweza kwenda da milioni 2 natoa tu producer na nani anarekodi mziki tayari narudi huku. Shida ni hela, kipato.
Kwa hiyo changamoto kubwa pia na pesa na yenyewe na wadhamini pia na nini.
Yes. Ndio.
Na unajua unahisi labda ni kwa nini wadhamini hawaamini nyinyi wasanii wa Katavi?
Nafikiri kwa sababu hawaoni mziki mzuri. Hawaoni mziki mzuri. Wangeona mziki mzuri nafikiri kidogo wangepata moyo. Ila labda niongee kitu. Wasanii Katavi wapo wengi wazuri sana. Yaani pengine hata Diamond haingii, huwezi amini. Ila shida kinachotukwamisha ni product producer, yani hizi studio zetu kidogo ni so za hazi zina, yani wanafanya imradi tu kupata hela kwa ajili ya kula. Kwa zinatuangusha hizi studio na ndio maana mziki mzuri hauonekani.
Mimi nahisi labda inawezekana pia wasanii wa Katavi mkaa hamuujui muziki. Maana unapoenda kwa producer kama wewe unaujua muziki, unaweza kumwambia hichi chombo sikitaki, nataka hichi, nataka hichi. Hilo unalisemaje?
Bro, nikwambie, msanii ni msanii, unaimba. Ungeweza na kuchonga biti, ungekaa nyumbani ununue vifaa uchonge biti, si ndio? Wewe pale ukishapewa nyimbo, comment kwa watu, yani unavozipokea pokea hapa unajua kumbe hii nyimbo mbaya. Wewe unaweza ukasikiza ukajisikiza sauti yako, usisikilize vitu vingi kwa sababu muziki unahitaji comment. Nyimbo unapoirekodi huwa inaanza kwanza demo, si ndio? Haya, unapeleka demo watu wanaisikiliza, afu sasa cha ajabu. Unaweza ukatoa nyimbo ikawa demo ni nzuri kuliko ambayo itatoka ile original. Hapa muziki wa Katavi na wanasema hivi, producers wanatuangusha.
Nini kifanyike?
Cha kufanya sijui ni washauri ma producer, maana mimi huku sisi kwa wasanii na tunajiamini. Kwa sababu hapa kipindi pene tunafanya lieso nimeamini kumbe wasanii wapo. Kumbe kuna watu wanaimba. Yaani hapa mtu akupigia hapa live unasema hivi huyu ni wa Katavi kweli?
Lakini sasa yasema maneno yenu imba live tusikie.
Kwa
Ili mtazamaji wa Kishada pia aone kama kumbe anajua kuimba Prince.
okay. Hapo nyuma nishakutana na wengi ila wewe umeniweza. Oh my darling, acha maneno ya watoke, Wewe peke uniishi hamu. Tayari imetosha.
Uko vizuri. Na kwa mfano wewe nyimbo zako zinapatikana YouTube?
Ndio.
Kwa inatumia jina gani? Kwa mtu ambaye anatafuta Ade Princess.
Ade Princess hilo hilo YouTube. Ndio.
Kwa mtu akiingia YouTube anapata.
Ndio.
Na Facebook
Facebook, no, sina Facebook.
au na Instagram?
Uongo uongo mwingi sana huko. Instagram Ade Princess, Ade_princess.
Tofauti na ukiwa na mziki unapenda sana nini?
Tofauti na mziki, kuacha mambo ya harakati, si ndio?
Yaani chochote unachokipenda yani.
Kuigiza.
Unapenda kuigiza. Kwa hiyo wewe unapenda sana kuigiza.
Japo sijawahi ila napenda na yaani najihisi naweza kuigiza, yani natamani.
Na katika una wazazi wawili wewe, baba na mama.
Ndio.
Yupi ambaye mnafanana naye zaidi?
Baba.
Baba, kwa hiyo hapa nikikuona nione sura ya mzee.
Sasa mimi wa kike, yeye wa kiume, yani ukiangalia kwa namna fulani hivi sio kabisa kabisa yani.
Umesema. Hivi msanii ambao wanafanya nani muziki, yupi unampenda?
Wa kike au wote?
Yaani unajua unaposema msanii mimi sibagui jinsia. Yaani msanii gani ambao unaona unampenda, unamkubali yani?
Okay, kwa yani naweza nikachagua wa kike mmoja, wa kiume mmoja.
Hata yaani msanii mmoja ambao unamkubali.
Au nichague tu mmoja. Ruby namkubali sana.
Unamkubali sana Ruby.
Sana.
Na nani alijua kipaji chako? Wewe si unaimba?
Okay.
Aliyojua kwamba kumbe Prince unaimba.
Mwenyewe. Nasoma shule nimeandika sana mashairi. Sana. Alafu nilikuwa napenda sana kuimba imba hii nyimbo zinatoka nyimbo nzuri, sijui nani akitoa nyimbo naimba hii ipi. Alafu naweza sana kuandika mashairi. Nikaona kwani hivi nashindwa kweli kuandika nyimbo yangu nikaimba. Mara naona nikiimba nyimbo ya mtu naiweza. Kuandika mashairi naweza. Huku kwenye muziki sina hayo mashairi ndio yanaandikwa. Fresh twende.
Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada, niko na sisteri hapa ambao umemsikia mwenyewe jinsi ambavyo ana, lakini ameshaolewa tafadhali. Na unamfahamu Adat?
I don't know.
Adat umfahamu? Si ndio mpiga kamera wako pale? Huyo ndo Adat, pia anafanya movie za kuigiza. Okay, karibu jamani.
Anaigiza.
Nyuma ya kamera yupo Adat na mimi hapa ni Robert Kaswiza, mtangazaji wenu. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kishada Online TV na kumfollow sana Madam.
ADE Princess, mtoto wa mfalme.
Okay, wage washabiki, watazamaji.
Bye.
Bye.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kishada Online TV.